Ladies and gentlemen, ni asubuhi nyingine tena ambayo tumekutana. Eti Mungu wangu, tumekutana. Hatujakutana, upo huko unanitazama na mimi nipo studio katika uchambuzi huu wa magazeti ya kila asubuhi kwenye kipindi hiki cha PEPATOKU. Kumbuka tu nina magazeti ya Uhuru, Mwananchi, Habari Leo, gazeti la Nipashe pamoja na Mwana Spoti. Tuanze kabisa na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasema gazeti alisemi, gazeti limeandikwa, mimi ndo nasema. We gazeti unataka tushindane, we ndo unasema au mimi ndo nani? Mwananchi habari kubwa katika gazeti la Mwananchi ni ujumbe wa haki, hekima, watawala. Hiyo ni habari kuu katika gazeti la Mwananchi, lakini habari nyinginezo inasema ahadi gridi ya taifa ya maji yatoa mwanga mpya. Tatizo linaanzia hapo hapo. Gridi ni ya maji, imetoaje mwanga? Imeutoa wapi? Kwa nini sio gridi ya umeme itoe mwanga? Afu hii gridi ya maji ingetoa maji, maji mapya. Lakini tumshukuru Mungu maana ni mwanga mpya unakuja kutokana na gridi ya taifa ya maji. Gazeti la Mwananchi linasema bajeti ya 2026 2027 kubana utegemezi. Kwisha habari yenu. Hakuna kututegemea, mnakula nauli, hakuna kututegemea. Tuishukuru serikali kama wanaume, tuishukuru serikali. Kwa sababu gani? Serikali imetupa ufumbuzi sisi wanaume tunategemewa sisi wanaume sana mpaka inauma. Habari nyingine inasema hesabu ni nzuri sana we, hesabu au ushajua ile wimbo, hii ndiyo fa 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 inamkia sijui nini, sema robo moja, robo mbili, robo tatu. Sasa habari robo tatu ya kidato cha nne waambulia alama F, alama F hisabati, kizazi cha mapiano sisabetina ambulia alama F, naenda kufagilia fagilia fagilia. Hiyo ilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Ukiwa katika harakati za kawaida za maisha ya kila siku, lazima kuna kufanya usafi, na kwenye kufanya usafi lazima kuna kuanika. Tumeshazoea mtu unaanika nguo, unaanika mazao, unaanika vitu mbalimbali viweze kukauka kuweza kututumia. Lakini Mheshimiwa Profesa Kitila aanika mpango elekezi. Je, nani aliuainisha huo mpango elekezi kwenye gazeti la Uhuru? Lakini gazeti la Uhuru nasema Mheshimiwa Mchengerwa anasema sitakubali mfuko wa NHIF uchezewe. Mnashindwa kuchezea mpira, mnashindwa kucheza rede, mnaenda kuchezea mfuko wa NHIF. Na hii mifuko mimi ningemshauri mzee Mchengerwa, hii mifuko iwekwe sehemu salama. Kwa sababu watu wanakutana nayo barabarani wanaenda kuchezea hii mifuko. Kwani kwanza mifuko ishakatazwa ya plastiki, alafu mnaenda mnachezea na mifuko ya NHIF. Asante sana gazeti la Uhuru. Habari Leo. Kuna mkoa mmoja hivi tumeshauzoea ambapo ukisikia kitu kimetoka huko lazima ushtuke. Arusha. Ukisikia kuna kitu cha Arusha, yani chochote tu, lakini ukisikia kitu cha Arusha, hicho kitu inaweza kawa kiatu, inaweza kawa ni magazeti kama haya, kitu tu, ni kitu tu, kitu cha Arusha. Sasa Mheshimiwa Mchengerwa asema ARV za Arusha zitakuwa bora za Arusha tu. Kwa nini wasingeenda kutengenezea mikoa mingine? Nawaza mimi binafsi, wangeenda kutengenezea Iringa, ingekuwa za baridi. Wangeenda kutengenezea Mbeya, zingetengenezwa na maparachichi zisingekuwa bora, lakini zimetengenezewa Arusha ili zichanganywe vizuri na msiniwekee maneno, zichanganywe na nini we. Hiyo ni gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo, habari kuu kabisa inasema Mheshimiwa Rais Samia aipa maagizo mahakama dira 2050. Na baada tu ya kuipa hayo maagizo, rais yupo wapi? Aenda Dubai. Yamkini unaweza kusema ameenda Dubai kufanya nini? Aenda Dubai kujadili maendeleo ya uchumi. Huyo ndio rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya Dubai kwenye bonge la mkutano. Umeona? Nipo na gazeti la Nipashe. Hii sasa ni nanilio, niwe serious kwenye hili swala.
Nisaidiane na serikali kwenye hili swala. Ni marufuku kuzungumzia Oktoba 29. Lengo kutokutonesha vidonda kwa waathirika. Wewe umekaa zako hivi umechomwa na mwiba au umefanya sijui nini, alafu mtu aje kila siku analigusa lile kidonda asema pona, kidonda kwa pona, unafikiri unatoboa hapo. Gazeti la Nipashe nasema 60% ya watoto wanaishi katika ndoa zilizovunjika. Mtu akivunjika mkono, mguu, anawekewa hogo. Mimi ningeshauri serikali kupitia hospitali zake za emergency kwenye hili swala napo kuwe na hogo ha, kwa ajili ya ndoa ili hawa watoto wasiteseke. Ndoa zinavunjika, pelekeni hospitali, piga hogo, piga hogo. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema namna majoo yalivyogeuka mwiba kitega uchumi vioni. Sasa hapa kwenye mwiba kila mtu avae zake joo lianza kumchoma choma. Na joo sio dela useme kila mtu anaweza kalivaa tu. Kwa hiyo tafadhali, uko vioni, mnapo na nilioonyesha za kulipia majoo, muwe makini kwa sababu majoo yenu hayo yamegeuka miiba. Na tugeukie habari za michezo. Nipo na gazeti la Mwana Spoti. Habari kuu inasema hili ndiyo tatizo Simba. Hii ndio tatizo Simba. Usikute tatizo lipo nilitoe. Na mimi nisi nikawa nafungwa. Nishindwa kufuzu hata kwa ndoa, kashindwa kufuzu. Nimelitoa tatizo. Alipo tena tatizo lenu Simba limeisha, nimelitoa. Nasema hii ndio tatizo. Pengine ilikuwa Mbeya City Dodoma Jiji saa 8 mchana uwanja wa Sokoine. Hii mechi sio ya kukosa. Sasa ukiangalia hizi timu zinapotokea, Mbeya City, Mbeya, Dodoma Jiji, Dodoma. Kwa mimi ningeshauri hizi timu, Mbeya City mngebeba maparachichi ya Uyole. Sawa? Kule nanilio Dodoma najua kuna wali na nini, lakini Dodoma Jiji bebeni mazabibu saa 8 mchana, badala ya kuanza kucheza mkiona jua kali mnapiga zabibu, huyu wengine mnapiga maparachichi. Yeah. Habari zingine anasema ni hisia zangu kutoka kwa mchambuzi Edo Kumwembe. Anasema half time Simba mo, second half Mangungu. Yaani Simba ni kwamba ikishinda ikipigwa tumtaki Mangungu. Ila Mangungu. Arsenali tuachie tu. Inasemaje? Ni wivu ama vipi? Gazeti la Mwana Sport inasema ni wivu ama vipi? Timu yetu ya Arsenal inaanzaga vizuri tu, mwishoni sasa, issue ya mwishoni sasa, yani kwenye kumalizia tu kanyama. Gazeti la Nipashe katika habari za michezo inasema Yanga wanasema tunaitaka robo fainali Afrika. Kwani kuna mtu aliyewachukulia robo fainali kwa nguvu, labda mnakuja mnaitaka? Kuna mtu aliwanyang'anya hiyo robo fainali yenu? Si mkaichukue kama mnaitaka, ichukueni. Yaani kucheza mchezo nyinyi na Waarabu alafu naniliu sisi tuanze kunaniliu kuanza hatuwezi kuingilia habari zenu. Nipashe katika habari za michezo nasema Baka huyu ni kocha mkuu Simba aweka wazi ugonjwa wa Simba SC. Sasa nyinyi mmesajili kocha kwa ajili ya kuja kufundisha timu, kumbe huyu kocha ni daktari, na huyu daktari sasa aweka wazi ugonjwa wa Simba SC. Na naomba wangeanza kuandikia sindano, waanze na Kibu, pigwe sindano, wakitoka Kibu wapige sindano Chama, benchi la ufundi lipigwe sindano, lisiwe tena benchi la ufundi, ndio ni benchi la matibabu, pigwe sindano. Hiyo ni habari kutoka Nipashe, habari za michezo. Habari za michezo kutoka Habari Leo inasema GSM kujenga uwanja Yanga. Pale Jangwani mafuriko fyu, unafika zako tena pale, hiyo ni fursa pale Jangwani. Sio pale jaga jaga maji sasa hivi kuna daraja serikali inaweka la juu hivi, lakini maji bado yatapita kwa chini. Alafu sasa likipita kwa chini huku mbele ndio kwa uwanja wa Yanga. Kwa hivyo sasa pale kutoka pale kwenye daraja mpaka uwanjani zitengenezwe boti zile za nanilio za au ngalawa, huo unachukua unaenda zako mpaka kwenye uwanja wa Yanga ambao umejengwa na GSM. Watu wamepewa hela bado wanaongeza na hela. Sasa hivi sasa Simba bado mmeteseka huko kwenye kutolewa, bado ikifika mechi ya Yanga unaenda unachezea uwanja wa GSM. Tasema GSM wana naniliu ligi. Kocha wa Simba anasema habari nyingine anasema kocha wa Simba Baka awataja Nangu Kagoma sare Simba. Yaani hizi sare za Simba Nangu na Kagoma. Je, Simba wameshona sare kwa ajili ya sherehe mbalimbali au kwa ajili ya mtoko Au kwa ajili ya nini? Gazeti la Mwananchi katika habari za michezo, tatizo Simba AC liko hapa. Haliko hapa, mimi sipo nalo hapa. Tatizo wanalo wenyewe huko, ila gazeti imesema tatizo liko hapa. Ukitaka ujue lipo wapi, nunua gazeti la Mwananchi uweze kujua tatizo la Simba liko wapi. Ken, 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 ken. Habari ya michezo katika gazeti la Uhuru, Yanga ya mshukuru Rais Dr. Samia. Wamemshukuru kwa ajili ya nini? Basi jipatie gazeti lako la Uhuru. Ehe, habari ya mwisho kabisa katika siku ya leo, Simba ya kubali yaishe CAF. Ni kama vile uko unapigana, unajua uko unapigana na mtu kule utotoni, uko unapigana na mtu alafu unakung'utwa madamu yanakutoka, wenzako hata hawakugombelezei, wanakupampu tu huku na nyuku, wanakuita Bruce Lee, Bruce Lee. Unanyuka unachapika Bruce Lee. Alafu hamna kitu inaumaga kama ugombelezewe, afu ile kofi la mwisho ulipigwa wewe hata hujarudishia. Kulikuwa na mimi mchambuzi wako, ati mchambuzi wako, mchambuzi wa magazeti Frank Matthew kutoka PEPATOKU BlackPaida. Asante sana timu nzima ya BlackPaida kwa ajili ya kuwa pamoja nami kila siku asubuhi kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti. Nasisitiza kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti kuhakikisha kila kitu kimekuwa ni bling bling. Tuonane tena kesho asubuhi na mapema.